Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ndugu yangu Kevin, napenda kunichokoza sana huyu shekhe, unamsikia huko?
Nahisi kama nimesahau swali la pili la Bwana Abu Khawla, lakini sawa, uliza tumalize, tafadhali nalimalizia na.
Naam, shekhe wangu, nilisikia unasema kuwa mlimnakishi kabla ajenda huko, mkamtahadharisha na kadhalika,
Naam, naam.
akenda. Bi maana hiyo dalili ya mtu kuambiwa tena siri pembeni na mtahadharisha jambo fulani alafu akalifanya. Sasa hapo tunatujui labda tumpe dharura ubinadamu, kakosea, ni kibri, au labda hakukueleweni, au labda kuridhika na hoja zenu. La kwanza hilo shekhe. Na la pili, alipokwenda palikuwa malalamiko nyumbani na hata nchi za nje palikuwa malalamiko, shutuma kadhalika. Akarudia, aliporudia shekhe, tunasikia kuwa kamwarifu ndugu yetu kule Kuventi, akaja kuhutubu Ijumaa msikitini pale, na anajulikana huyu jamani wa mabita na walikuwa naye kule. Vipi mpaka hapo sasa shekhe, tuna sema nini kuhusu ndugu yetu hapo?
Hayo yote makosa yametufikia, hayo yote ni makosa makubwa ambayo hayajafika kumbidiisha, bali yanastahili kuendelea, watu wanamkurubia, wanamnasihi, watu wanaendelea kukurubia, wanamnasihi, kwa sababu kufanya vile huenda kuna sababu nyingi ambazo ulama wameziweka zinaweza kufanya usikimbilie kumbidiisha mtu. Ngoja nikupe tu moja hapa muhimu, nishawahi kuzisema sema, lakini acha niziseme mbili tu inatosha. Hapa Sheikh al-Islam anasema anaanza kwanza mwandishi wa kitabu Muhammad Ibn Abdullah al-Imam, atafriq baina hal ahli sunnati fi dhaf wal quwwa. Hiyo ni udhuru, mfarikishe mtu anapofanya jambo, mtu wa sunna anapofanya jambo kwenye udhaifu na nguvu, kwenye udhaifu na nguvu. Akatoa dalili mpaka Imamu Ahmad ananukuu kwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah aliulizwa, wasuila Ahmad an idhari al-adawa liman yaqul al-Quran makhluq, kumfanyia uadui mtu anasema Qur'an imeumbwa. Qal ahlu Khurasan la yaquluna bihi, watu wa Khurasan hawana nguvu ya kujikwamua kwa hilo. Sheikh Muhammad al-Imam anasema hadha at-tafriq nastafidu minhu fi al-ahkam bihaythu la naj'al hukmana ala as-sunni al-mustad'if ka hukmina ala al-qawi. Hii inatupa dalili kwamba kitakapomhukumu mwanasunna dhaifu si kitakapomhukumu mwanasunna mwenye nguvu. Hii ni katika udhuru ambazo zinaweza tukampa mtu wa bid'a. Nasema hii kwa maksudi kwa sababu kuna mashehe au kuna maduati wamebidiishwa katika hii hali katika nchi za Tanzania, za Kenya, wataka kuna bihi. Ama udhuru nyingine ni hii hapa, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, law anna rajulan rajaha shay'an arahu annahu bid'ah فأتيته بالدليل ونصحته فلم يستجب ورد دليلي بالدليل، يعني لم يترجح عنده حتى هذا الدليل، وقال إنه لا يبلغ بالقوة التي تجعلني أقبله، فهل يجوز أن أقول عنه صاحب هوى أو مبتدع؟ Ikiwa kama mtu anafanya jambo ambalo mimi naona ni bid'a, nikamnasihi nikampa dalili yake, hata dalili yake akajitetea kwalo, je, najuzu mimi ni mtu kama ni mtu wa bid'a? Aljawab la, idha alimta sidqa niyatihi lianna ba'd an-nas yadhhar min hali annahu muanid wa in kana qala hadha adh-dhahir li bidalil. Anasema hapana, ikiwa utajua kama nia yake ni nzuri, malengo yake ni kujua haki, Kwa sababu kuna baadhi ya watu utamuona kwenye hali yake kama anafanya ukaidi. Akiwa unamuona kama anafanya ukaidi, hapo sawa, lianna an-nasa iltafu hawlahu min ajli hadhihi albid'a, kwa sababu watu wamemzunguka sababu ya hiyo bid'a. Wayakhsha in ankaraha yawman min ad-dahr an yatafarraqu anhu binaan ala dhannihi wa ma yuhihi ash-shaytan ilayhi, kwa sababu anaona nikijitia kupinga nikasema ni bid'a watu watanihama, lakini idha alimta minhu hadha haqiqa, maana yake ukijua kama mtu alifanya kwa ukaidi sawa, lakini ikiwa kama mtu unajua kama nia yake ni sawa, basi hapo unaweza ukaacha kumbidiisha. Sasa kumnasihi tumnasihi na ametujibu vizuri na akakubali kama ni mambo ya bid'a, na akakubali kama akasema kama hayakubali mambo ya maulidi na mengineyo yote, akakataa kabisa vikali, na akasema kama alikuwa hajui kama ni wale ambao watakuwepo, kama walimuita kwa wale watu walikuwa hawajui na baadhi yao hawajui, lakini video ikatuonyesha kinyume na vile, na wanaongeza kwamba kamuitisha mwingine katika watu wanajulikana katika bid'a kwenye msikiti wake na akaenda kwenye ibadhi. Hizi zote ni shubuhati kubwa kubwa sana ambazo uwinje wake zinaonyesha kama ni ukaidi, lakini tunatumikisha msingi mwingine. Ulamaa wamesema tutaraya kabla hujambidiisha. Sheikh Al-Albani anasema kabla hujakimbilia kumbidiisha mtu inabidi tarayuthun, inabidi uchukue muhula, uchukue muda. Maana kumuita mtu wa bid'a ni jambo lizito sana, mpaka Sheikh Saleh As-Suhaimi, Maali Sheikh Saleh As-Suhaimi anasema la yanbaghi bal la yajuzu, la yanbaghi bal la yajuzu tajasur ala al-hukm bil bid'a ala man lam yahkum alayhi ahlu al-ilmi ar-rasikhuna fihi bi annahu mubtadi' bal yusaru ilayhim fima qalu wa fima taraku. Waman naam, anasema haifai kukimbilia kumwita mtu kama ni mtu wa bid'a maadamu ulama ambao wamejikita katika elimu hawajamuita ni mtu wa bid'a, bali wakimuita ni mtu wa bid'a na nyewe wanamuita ni mtu wa bid'a, na wakinyamaza nyamanzeni. Kwa hiyo mambo kama haya sio mambo ya kuchukua labda mtu fulani amemuita ni mtu wa bid'a na sema chukulia mtu wa bid'a. Akaendelea anasema waman hakama fa hadha ijtihadun minhu in kana min ahli al-ijtihad fa huwa lahu walakin la yutaba alayhi, yani yu'dhar fihi lakin la yutaba alayhi lianna at-tabi'iyya inma hiya li jumhur ahli al-ilmi ar-rasikhina fihi. Na akijitokeza mtu ambaye katika wanawaelimu akambidiisha mtu kwa ijtihada, msimfati, bali tazameni wengi wanasemaje. Wa in kana min ghairi ahli ijtihad fa qawluhu mardudun alayhi, na ikiwa kama sio katika wana wa elimu akimbidiisha mtu kauli yake inamrejelea, apigwe kwenye pua. Kwa hiyo pia tusi tunakimbilia kumbidiisha mtu mpaka tuwaulize wana wa elimu, na hii inaonyesha kama kumfikia kumbidiisha mtu, shehe mwenyewe anahitaji kwanza kukaa na wenzake, ya wenzangu, mnasemaje kuhusu huyu amefanya kadha wa kadha? Ndio wale wa Sheikh Ar-Rasikhuna, wale wanaaminika katika elimu, wanakaa wanatazama ile hali mpaka akafikia kusema Sheikh Saleh eti falhukmu bilbid'a بأن قال هذا القول مبتدع أو أن هذا القول بدع ليس إلى أحد من عرف السنة. Kumhukumia mtu kama ni bid'a sio kwa mtu tu mmoja anayejua sunna, wa inma huwa li ahli alilm li'annahu la yahkum bidhalika illa ba'da wujud ash-shara'it wa intifa'i al-mawani. Hiyo ni jambo la wana wa elimu, kwa sababu mpaka kumhukumia mtu bid'a ni mpaka kutazama shuruti zimemhakikikia na vikwazo vimemuondokea, kwa sababu katika shuruti au katika vikwazo isiwe mtu alifanya lile jambo au maana yake katika shuruti, je, mmechukua muda Mkajaribu kukaa naye, mkajaribu kumuonesha, mmechukua muda. Sheikh Albani, ningenukuu hiyo kauli ya Sheikh Albani kwamba kusema umbidishe mtu inabidi uchukue muda. Subhanallah. Wa hadhihi mas'alatun raji'atun ila ahli al-fatwa lianna ijtima' ash-shurut wa intifai al-mawani' min sifati al-mufti. Na mas'ala unarudilia kwa watu wa fatwa, kwa sababu fatwa ni kama kumbidisha mtu, kumbidisha mtu ni kama fatwa. Kwa hiyo yeye bado pangali kikwazo cha ule muda, inabidi watu kwanza wachukue muda, wakae naye, wajue sababu kweli. Sasa ni aje, mbona tumeongea vizuri tukakubaliana, mimi binafsi tumeongea naye tukakubaliana, mpaka nikamwambia basi wewe unaweza ukaenda. Na wale watu wakanipigia simu, viongozi kule wakanipigia simu, wakaniambia sisi tunamuita mwalimu ni kwa sababu ya kutizama gisi ya kuacha maulidi. Basi waliponiambia hivyo nikamwambia kivipi? Wakasema kwa sababu yeye alituambia kwamba hakubali maulidi. Kwa hiyo tukawa tumesema kwamba basi maulidi hatuifanyi tena, mwenye anataka kufanya hatuifanyi tena. Watu wakakaidika kule kwetu wakasema itafanywa maulidi. Tukawaambia basi kama mnasema itafanywa, ifanyiwe machumbani, kila mtu aende kufanyia kwake, lakini tunataka sisi ni madarasa na elimu na khutba. Nikasema jambo lizuri, jambo lizuri. Hiyo ndio ilikuwa hali jinsi ilivyokuwa mwanzo, lakini video imetufikia imetishia usalama, na hayo ambayo imetoka baada ya hapo imetishia usalama. Kwa hiyo panahitajika kabisa. Unajua dawa jamani, dawa sio kusema tu kwenye Zoom, dawa sio kusema kwenye khutba ya Ijumaa, kwenye mimbar. Dawa watu wa Islam, dawa muhimu ni kumfata mtu mnakaa naye. Hii ndio tumekosa sisi, tunaogopanaga. Afdalul jihad kalimatu haq inda sultani jair, inda sultani jair. Jihadi ya ukweli kuambia haki kiongozi muovu, kiongozi awe ni wa serikali au ni wa uongozi au ni shehe. Unamfuata shehe, bana shehe, tumesikia amri kadha wa kadha ni sahihi, haya mambo ni makosa. Tena mnamfuata mwe mwa shehe wa shehe, mnamfuata shehe mwenzenu, maduati mnamfuata dai mwenzenu, mnakaa naye kwenye ofisi, mnakaa naye, haya mambo bwana yako hivi na hivi, kwa nini? Kabla ya kumbidiisha. Hii ni muhimu sana. Nakumbusha nafsi yangu na nakumbusha na wenzangu, kwa sababu mtu anaweza kafanya kitu kweli ni cha bid'a, kile kitu kitahadharishwe kwanza, kwanza yeye aache kwanza. Ndio naona mimi hapa tunatahadharisha kwanza, kwenda kwenye maulidi ni makosa, maibadhi kuitisha ni makosa. Najua sio peke yake anafanya, wengine wanafanya, lakini ni kosa hilo. Kumuita mtu wa bid'a kwenye msikiti wako kosa, shekhe. Hayo itabidi kusema ni makosa, lakini kama yeye kwanza, je, na yeye ashakuwa miongoni mwa hilo linaomba vitu virefu shekhe. Ndio napenda kuwakumbusha sana wenzangu, sisi tunatanabahi inshallah, wallahu a'lam. Swali la mwisho alikuwa swali lake nani? Abu Khawla, swali la pili mlisahau.